Mtandao unaanza kushika, unaanza kuona kinachoendelea. Lakini leo kwa neema ya Mungu kuna mtu mmoja anakwenda kutoka alipo, anakwenda eneo jingine kwa jina la Bwana. Wakati jana tumekubaliana kwa neno hili la kiroho kuwasha data, Mungu amekuwa mwaminifu. Usiku wa leo amechota picha ya kanisa akaniletea, na mimi nikasema Mungu ninashukuru. Kama kuna mtu alitakiwa kusimama eneo lake na hajasimama kwa neno lako, akaanza kusimama na kufanya katika jina la Yesu. Sielewi, nikaona kitu kigumu sana, na hicho kitu wakati naendelea kukitafakari mchana wa leo, nikaona kinatengeneza ujumbe. Kuna mtu anaelewa? Yaani wakati naendelea kutafakari, wale wenzangu wa rohoni mnajua, wakati unaona mambo ya rohoni mara nyingi yanakuja kwa mafumbo. Kazi yetu ni kuyafumbua mafumbo anayoyaleta Roho Mtakatifu. Usiku wa leo alfajiri, tena ilikuwa asubuhi saa 1:40. Mimi nina shida hiyo. Wakati fulani huwa naandika, nikishaona jambo kwenye ulimwengu wa roho, ni muda gani? Sijui kama naelewa. Ni muda upi umeona jambo kwenye ulimwengu wa roho? Lakini wakati nimetoka kuona jambo hili, nikaona nilipoangalia muda saa 1:40, nimerudi kwenye akili ya kawaida, nikaanza kutafakari maana yake nini. Sasa kabla sijaleta somo, natamani niseme kidogo kile ambacho Mungu ameniletea picha. Kwa sababu nimesema nimesimama hapa ili kukamilisha mwili wa Kristo, wala sio kuubomoa katika jina la Yesu. Nimesimama hapa ili kuujenga mwili wa Kristo. Niliona kitu cha ajabu leo, hiyo asubuhi, leo asubuhi nikachukuliwa, nikakuta kama niko kanisani, alafu mle kanisani nikamwona mchungaji yuko yuko busy sana. Omba maiki yetu. Yuko busy. Busy aliyokuwa anaifanya, niliona anaombea watu. Anaombea watu wengi sana. Niliona watu wengi sana. Lakini mchungaji huyu nilimuona hana wasaidizi. Nikaona anaendelea kuombea. Yaani alikuwa anawaombea watu, huyu amefunguliwa, anamwambia haya, nenda kakae pale. Huyu amefunguliwa, nenda kakae pale. Wakati mimi niko nje, ninamtazama yule mtu kwa sababu nililetewa mpaka jina lake. Wakati ninamtazama yule mtu, nikakuta yuko yeye peke yake anaombea watu. Wakati naangalia, nikakuta kuna mtu mmoja mgeni akawa ameingia kwenye lile kanisa. Wakati ameingia, huyu baba anamwambia, hebu mchukue huyo mtu mweke hapo. Mimi nikaingia kule ndani ambapo huyu baba alikuwepo anaombea watu. Hakutaka kuniangalia sana, alikuwa busy na kuombea watu. Baadaye nikawa naumia moyo kwamba wako wapi wahudumu, wako wapi watu watasimama kwenye maeneo yao. Wakati ninatoka mlangoni, nikaona washirika kama wawili watatu wamekaa chini, wamenyosha miguu namna hii, ndicho nilichokiona. Alafu nikakuta wanakula kande za kukobolewa. Nikakuta wanakula kande za kukobolewa. Nikamwambia, wewe, kwa nini mchungaji anaombea watu kule, nyinyi mmekaa huku na mnakula kande wakati mtumishi wa Mungu anafanya kazi? Wakaniambia Kidogo ufahamu wangu haukukaa sawa. Nikaanza kumuuliza Mungu, maana yake nini? Maana yake nini? Mungu akaniambia kitu, lazima nisipepese macho, lazima niseme kile ambacho kuna mtu mmoja hajasimama kwenye eneo lake, na kwa sababu hajasimama kwenye eneo lake, maisha yake yanazidi kuharibika na kuporomoka. Na kama atasikia neno hili leo na kutii kusimama kwenye eneo lake, mambo yanaanza kutembea katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa hicho ndicho nilichokiona, kwa sababu wewe ni mtu wa rohoni, Roho wa Mungu ataendelea kukutafasiria, lakini mimi tafsiri niliyoiona mchana wa leo, wakati nimetulia namwambia Mungu maana yake nini, nikakuta Mungu anaongea kwa kiwango kigumu sana, anaongea kwa uzito sana. Oh, nikasema Mungu tusaidie. Wakati natamani kuambia jioni ya leo, bado kuna hasara kama mtu mmoja hatasimama kwenye eneo lake. Unayeandika kichwa cha somo, andika somo linalosema hasara ya kutokusimama kwenye eneo ambalo Mungu ameniweka. Hasara ya kutokusimama kwenye eneo ambalo Mungu ameniweka. Amen. Tuko mahali hapa kwa mujibu wa Biblia, kila mmoja hajaokolewa bure, kila mmoja ana sehemu yake ya kusimama, kila mmoja ana sehemu yake ya kutumika. Kama utasikia neno la Bwana leo na kusimama kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka, hata uhitaji maombi, Bwana ataanza kufungua milango katika jina la Yesu. Sikiliza, kuna watu wengi wanafikiri naomba uniombee, naomba. Sikatai maombi, lakini ninachofundishwa jioni ya leo, kuna eneo ukiondoka, kuna eneo usipofanya, omba uombavyo, Mungu anataka aone unaingia kutekeleza kile alichokwambia ufanye. Tuko pamoja? Kuna watu ni kweli, sizuii kufunga, sizuii kuomba, hata mimi mwenyewe naomba, hata mimi mwenyewe nafunga, natoa sadaka, lakini je, umesimama kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka? Hapo na jioni ya leo nitafundisha, kwa sababu Mungu ameniletea picha na ninamwamini Mungu hajawahi kusema uongo kwa jina la Yesu aliye hai. Akisema nina uhakika naye asilimia sio 100 zote. Amen. Ninampenda Yesu wangu, kila ninapokwenda, kila ninapokanyaga, huwa namwambia Mungu, nipe kinachoendelea. Wakati fulani unafika sehemu, Mungu anafunua. Wanaotembea na Roho Mtakatifu wanajua namna Mungu anafunua, wala haituumizi kichwa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tunaona kinachoendelea. Acha nikwambie jioni ya leo, acha nikwambie jioni ya leo kile Bwana ananiambia nikwambie. Unayeandika kichwa cha somo umeandika, lakini niandikie Mathayo 25:14 mpaka 29. Mathayo 25:14 mpaka 29. Lakini mwingine utaandika, andika Luka 19:12 mpaka mstari wa 27. Unayeandika mwingine andika Warumi 12:4 mpaka mstari wa 10. Mathayo 25:14 mpaka 29 na Luka 19:12 mpaka 27. Warumi 12:4 Jioni ya leo natamani nikwambie, Roho Mtakatifu atakwenda kusema na masikio yako. Na ninamshukuru Mungu sana. Oh, hakuna aliyepapata.
Maana mfano wa mtu atakaye kusafiri aliwaita watumwa
Aha. Aha. Sijui kama kuna mic hapo, ma DJ naona usingizi unaendelea. Kuna mic ya kwenda kule? Kweni sharp, kweni sharp na kinachoendelea. Sichukue vile tunavyokaaga sasa, tunavyokaaga hatuko hivi. Ni watoto. Haleluya. Kwamba mwanaume ni kufungue ufahamu. Mwanaume uliolewa naye, mwanaume uliolewa naye ni mfanyabiashara. Akiona mwanamke azai ni shida, anataka mtaji ukue. Haleluya. Hii nisikufiche mwanangu, kama uko hapa nimesema kila mimba ikitaka kuingia mapepo yanafanya zidunde. Tumekuja kwa ajili yako katika jina la Yesu ya. Tumekuja kwa ajili yako katika jina la Yesu. Sasa leo nikufungue, mume wako ni mfanyabiashara, anataka ukoo uongezeke. Haleluya. Haleluya. Weza katoto kamoja useme basi hatuwezi kuzaa kwa sababu nina operation, utaelewa. Ulikujaje kwangu kama na operation? Unaelewa? Mwanaume yeyote ni mfanyabiashara. Sasa kama mwanaume yeyote ni mfanyabiashara, Yesu ni zaidi. Yesu ni mfanyabiashara zaidi ya wafanyabiashara. Kila mmoja akimpa alivyotuoa. Bwana, mnasoma maandiko? Amsomi. Biblia inasema sisi ni wakina nani?
Mabibi harusi
Ni mabibi harusi wa nani?
wa Kristo.
Na suruali zetu sisi ni wanawake wa Yesu. Sema amina.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho hakuna wavaa suruali, wote ni wavaa sketi. Huko mwanaume mmoja mvaa suruali anaitwa King of King of King of King of King of King in Jesus name. Peke yake. Sasa sikiliza, anataka aone tunazaa. Wanawake zamani walikuwa wanazaa mapacha, leo tunataka wanawake wa mapacha. Haleluya! Ukitaka uone ndoa ngumu,
Usizae.
uwe mgumba mwanangu. Kamuulize Ibrahim kwa Sara. Mungu amechelewesha watoto mwenyewe kwa Ibrahimu ili ampime imani. Sara akachanganyikiwa, akamwambia basi inginenda tu kwa mjakazi, angalau azae tu kwenye magoti yangu ninyonyeshe. Alijua uhalali wake kwa Ibrahimu haupo kama hazai. Haleluya, haleluya. Leo nimekutana na watu wanateseka. Kama uko hapa ambaye hujawahi kushika mimba, Bwana ametuleta kwa ajili yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimba za kiroho, mimba za mwili wa kawaida, mimba za biashara, mimba ya chochote. Sikiliza, wanateseka, wanateseka. Umkute mwanamke hata mume wake angekuwa na nyumba nzuri, angekuwa na magari mengi, angekuwa ni tajiri, lakini kama hana mtoto hana amani. Kamuulize Ana, mume wake alimpa sehemu mara mbili kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 1, alimpa mara mbili sadaka nje na watu na mke mwenzie. Wenzetu zamani walikuwa wanaoa mitaa, lakini Ana alikuwa ni mwanamke mwenye machozi, anajua sina uhalali kwa mwanaume huyu, hivi akifa leo nani wa kunisaidia?
Umewahi kuwaona wanandoa wamekosana? Umewahi kuwaona? Wakati wanakosana, kila mmoja yuko kule, lakini utasikia mmoja anatuma watoto, nendeni kwa baba yenu. Wasingekuwepo ungetuma nini? Hata uwekewe mkono, zingine zitaondoka kwa sababu unamzalia Kristo matunda. Wamama wanajua kuna mambo mengine kwenye ndoa wanapokea kwa sababu tayari ana watoto. Hata baba fulani ajifanya amenuna, ana nguvu za kwenda kumshtaki. Halei watoto. Hasemagi anilei mimi, halei watoto. Kumbe na yeye ni shida. Lakini ana sehemu ya kusemea. Sema amen. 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 Mwambie aliyeolewa uliyekaa naye karibu, mwambie hivi, ulikuwa unaelewa mume wako ni mfanyabiashara? Ulivyochelewa kupata katoto ka pili vipi? Ulivyochelewa kupata katoto katatu vipi? Kabisa mlokole anakuambia mimi natoka nje. Hutaki kuzaa, mimi natoka nje. Nini maana yake? Kuna kitu anataka kukiona, lakini wakati najifunza kwa Yesu, Yesu Kristo wa Nazareth, kwa nini leo hatubarikiwi? Kwa nini hatuinuki? Kwa nini hatuponywi? Sikiliza,